Alhamdulillahi al-aliyyi al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada lahu mulku as-samawati wal ard wama bainahuma wama tahta ath-thara al-mulku al-haqqul mubin alladhi 'ala al-'arshi istawa wasa'a kulla shay'in rahmatan wa 'ilma. Ahmaduhu subhanahu wa bihamdihi yalhaju ulul ahlami wan nuha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila kalimati at-taqwa. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi a'immatal ilmi wal huda wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, faya ibadullah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Amma baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kunako kumcha Allah. Amma maudhu'una al-yawm, ama maudhu'a yetu ya leo, qimatu dunya inda Allah, hadhi ya dunia mbele ya Allah. Faya ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha ta'ala, mcheni Allah mtukufu, haqqa taqwa, ukweli wa kumcha. Warakibuhum murakabatan man ya'lam annahu yasma'u wa yara, na mchungeni kwa kufanya yale aliyoamrisheni huku mkijua kuwa yeye anasikia na anaona yale mnayoyafanya. Ibadallah, enyi waja wa Allah, lakad hadharana subhanahu min al-ightirar bid-dunya, hakika Allah ametutahadharisha kunako kudanganyika na dunia, warukunu ilaiha, na kuiegemea. Faqala ta'ala, akasema Allah mtukufu, wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha ya dunia, illa laibu wa lahu, isipokuwa ni mchezo na upuuzi. Walad darul akhiratu khairun lilladhina yattaqun, na nyumba ya akhira ni bora kwa wale wamchao. Afala ta'qilun, hivi hamna akili? Hivi hamna akili mkaitafakari dunia inayowadanganya? Aliyeyumba anasema maisha yake sio lolote wala sio chochote. Wewe unasema hapana, maisha yake ni mazuri sana, kiasi kwamba imekushughulisha mpaka ukasahau lengo la kuleta katika dunia hii. Utamwambia nini Allah atakapokuuliza kwa lengo gani nimekuumba ewe mja wangu? Ibadullah, enyi waja wa Allah, lakad khalaqa Allahu al-insan, hakika Allah amemuumba mwanadamu, waja'alahu yamurru bimarahil, na akampitia na akamjalia kupita sehemu tofauti tofauti, wa azmina, na nyakati, hatta yantahi al-insan, mpaka utapoisha muda wake, bikhuludin, wa kuishi duniani, imma fil janna au nar, na kifa imma peponi au motoni. Wa hadhihi almarahil hiya, na hivi vituo ni kama vifuatavyo. Alula, kituo cha kwanza, batnu ummi, ndani ya tumbo la mama. Wa muda aliqamat fiha 9 ashhur, na muda wa kuishi katika tumbo la mama ni miezi 9. Wathania, na kituo cha pili, daru dunya, maisha ya duniani. Wal iqamat fiha akthara min al iqamati fi batni, na muda wa kuishi katika tumbo la mama ni mwingi na muda wa kuishi katika duniani ni mwingi kuliko muda wa kuishi kuliko muda wa kuishi tumboni mwa mama. Wathalitha, na kituo cha tatu, darul barzakh, maisha ya barzakh. Wa hiya alqabr, nayo ni maisha ya kabrini. Warabia, na kituo cha nne, Darul akhira, maisha ya akhira. Wa fiha aliqamati almutlaqa, na huko ndiko kuna maisha ya moja kwa moja. Wa ilahuna aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.